Wote mmeona mpira wa leo, yani papatu papatu, goli. Sijui unaelewa vizuri, la penati. Timu kubwa inashangilia ushindi wa penati. Lakini kazi ambayo tumeifanya leo nadhani kila mtu ameona, sio lazima tuongee sana. Tuna kikosi kizuri. Hii ni salamu kwa vilabu vingine ambavyo tunakwenda kukutana navyo, especially Tabora tarehe 2. Wakae maybe labda waamue kuto kuleta timu, lakini tutawakanda sana hapa. Tulisema tunakwenda kuwachinja Simba. Imetokea mfugo umekimbia. Atakayeingia mwingine atachinjwa, lakini tulikuwa na mchezo mzuri, tumeonyesha ushindani wa kutosha. Kama mtu angekuja ghafla ambaye hazijui hizi timu, nadhani angehisi sisi labda ndo Simba kwa jinsi tulivyokuwa tunacheza. Yani kwenye michezo kama hii kuna kudra pia za Mwenyezi Mungu. Wenzetu wamekuwa na kudra za Mwenyezi Mungu leo, wamepata bahati. Ipo siku sisi tutapata bahati. Tena bahati ya leo ya penati. Sijui unanielewa vizuri. Haukuwa mchezo mbaya. Sijui unanielewa vizuri. Kudra za Mwenyezi Mungu nadhani amewahurumia kwa sababu walitakiwa wahurumiwe labda leo. Sijui umenielewa vizuri. Lakini tumeonyesha mchezo mzuri, tumeonyesha sisi ni nani. Nadhani watakwenda kulala na viatu. Lakini unaangalia na the way kikosi kinavyo transform kutoka michezo ya nyuma na mchezo huu. Kwa hiyo tunaendelea tukijijenga, ukizingatia. Ukipiga tu hesabu ya kawaida, wenzetu timu yao imeanzishwa mwaka 1900 na ngapi sijui 30. Of course sisi tumepanda ligi kuu 2000, ndio kwanza timu yetu imezaliwa 2021, lakini tumecheza hivyo tulivyocheza. So tunavyozidi kupata miaka ya kutosha kwenye ligi na uzoefu, tunaamini kabisa kwamba tutakuwa na timu nzuri huko mbeleni. Wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Tuna kikosi kizuri, tuna benchi zuri la ufundi. Of course tutapata matokeo huko mbeleni. Kwa mpira ambao tumeuonesha leo na tukiwa nyumbani, of course tunaamini kwamba tunakuwa na kikosi kizuri. Target yetu msimu huu kwanza ni kucheza michuano ya kimataifa, lakini kwa mpira nilivyouona leo, ubingwa tunaweza kuupata. Mkiangalia nyinyi wenyewe tuna safu nzuri ya ushambuliaji. Una mtu kama Mwaisa, una mtu kama Paul Peter Kasunda, una mtu kama Waziri Junior Shentembo. Tuna kikosi kizuri. Una Yasini Mgaza, MVP top scorer wa ligi ya Zanzibar msimu uliopita. Kwa hiyo still tuna kikosi kizuri na mwalimu anayaona hayo. Ikibidi kuongeza mshambuliaji kwenye dirisha dogo tutaongeza, lakini kama ni makosa ambayo yanaweza kurekebishwa na mwalimu yatarekebishwa.